We kaka, sasa mimi unileta huku niambie chochote, unileta huku kufanya nini?
Vizuri sana. Unajua kama hujui haya maisha, inabidi yani uende nayo polepole na pia uache kiherehere. Unapoitwa na mtu mzima, wewe punguza tu jazba yani. Maana ujue mtu mzima ameona mengi. Ya kitu ambacho mimi nimekuitia hapa ni nataka nikuelezee msingi ya maisha yanavyoenda saa hii. Ushakuta maana sasa hakuna pesa, hali kwenye kukavu. So unaona hiyo life ilivyo sasa hivi. Si ndio?
Naona
Sasa wewe kuna mchongo mahali.
Mchongo wa pesa.
Aha, oh, pesa. Sijui utaweza lakini mdogo wangu wewe.
Ah, kama nkuhusu pesa nitaweza.
Maana mimi nakuja mdogo wangu wewe. Maana mimi nitakupangia mchongo wa pesa fresh, kama utoweza tuomoke sisi. Au unasemaje?
Fuli
Sasa issue ni hivi. Ona mfano yani kupita tu mtu wote hapa.
hapa sasa.
Hapa tupo tukukiti sisi yani. Kupita tu mtu fulani hapa. Utajifanya kama wasema pale wewe ndio kuombe msaada. So ajue ule msaada tu. Sasa pale akishatoa pochi tu. Akishatoa tu ile wallet tu anafungua pesa. Mwambie tu fika pale tu mwambie bana mimi nisaidie na kakaangu pale anasikia vibaya hivi na hivi. Mimi najua atatoa pochi. Sasa ile akitoa pochi kama anaregesha ndani wewe pita nayo. Alafu mimi nitajifanya huko kama naumwa kweli yani. Ushaona vitu kama hivyo sawa? Twende hiyo hiyo story. Yaani sasa lakini sasa unibwage lakini sawa.
Ah, siwezi kuangusha bana.
Mimi nakuaminia mdogo wangu, yani uko fresh mbona mimi nakukubali lakini sasa tu lembe. Vitu kama hivyo sasa.
Ah, sawa, subiri mchongo wenyewe. Habari yako kaka?
Salama, ambie mbona tuko barabarani?
Mimi na shida kidogo na kaka yangu pale ni mgonjwa na sina hata pesa ya kurudi nyumbani, mwenyewe hana pesa.
Yaumwa?
Ah,
Yaumwa na nini tena?
huwa ana shida ya kupindwa na mshipa na ukishampinda kama vile huwa ni shida sana kutembea mpaka nyumbani.
Sasa kama nikusaidieje?
Alikuwa naomba unisaidie na kama 100 hivi nimpeleke nyumbani.
Mie? Anonga yenyewe umepanda, afu mleta shida zenu nyinyi. Ah. Vile wewe mtoto acha kusaidia. Sawa.
Nitashukuru pia.
100, si ndio? Sawa.
Asante.
Atapo usijali.
Yeah!
Yeah!
Sasa mdogo wangu wewe, mimi huwa nakupenda penda hivi mdogo wangu, sasa umekuwa uko fresh. Tulia. Nini? Mimi ndo mkubwa. Kama ilikuwa si mimi nilikuwa huwezi pata madili kama haya. Mimi ndo mzee wa madili, si ndio? Madili. Mimi ndo mzee wa madili. Sasa wewe tulia, shikilia hii. Mdogo wangu tuhesabu. Tusijali. Chukua hizi.
Ah, kaka, mbona hivyo tena?
Ushaanza tayari kulialia na wewe. Si uchukue. Mimi ndo kusema.
Alikuwa tugane sawa sawa.
Ugawe sasa wewe na nani? Wewe na nani ugawe naye sasa? Mimi ni mkubwa, mimi tulia.
Sawa, haina shida.
Subiri subiri sasa tupige madili mengine. Na kwamba tukiketekete hapa tutapata pesa tu, subiri tu tupige madili mengine. Mbavu mwingine atapita hapa sasa hivi sasa hivi.
Dada alikuwa naomba msaada kidogo.
Msaada ni?
Na kakangu pale ni mgonjwa na nyumbani ni mbali, alafu hatuna fare.
Ah, yuko wapi?
Yule pale
Ah, maskini, pole.
alikuwa naomba unisaidie na 100 kidogo ili niweze kumpeleka nyumbani.
Sasa nakusaidiaje? Ngoja niangalie.
Asante.
Mbona unarudi hivyo tena?
Mimi bana nashinda kumibia kipochi kilikuwa begani kile.
Utashindaje kumuibia yule yule kwanza umemibia vipi wewe? Ha?
Yule kwanza umefanyaje mpaka ukaja na pochi huko, alafu yule pale anakushinda kivipi? Mbona kuniangusha tena?
Yule lilikuwa begani pochi, yule bwege alikuwa lake liko mfukoni.
Sasa hapo sasa unajua umeniudhi hapo, umenikera.
Mi bana nakuja na ino 100 50-50, mambo yaendelee.
Hebu lete 100. 50-50 wewe na nani? Si umeshindwa kumwibia yule, ngoja na 100 hapo, ngoja anambia 50-50 ni 100. Ah, hii 100 upate hata shilingi hapa.
Kaka, lakini mbona nifanya hivyo?
Hakuna cha kufanya hivyo. Sasa utashindaje kumwibia pochi ile ilikuwa ni mapesa? Hii hapa pesa hayo umeshindwa kuyatoa pale. Alafu kuja hapo unasema nimepata shilingi 100.
Sawa tu.
Subiri wengine hapa wapite.
Sawa kaka.
Wa alaikum salaam. Mbona haraka haraka hivi?
Mimi na shida na kakangu pale wa mwana tumbo na hatuna pesa ya kurudi nyumbani na nyumbani mbali.
Tumbo yamsumbua. Sasa mimi nitakusaidiaje sasa sijakuelewa ni hapo kimpango.
Kwa naomba unisaidie na 100 tu hivi niende zangu nyumbani na kakangu sababu mbali na kipindwa na mshipa kama vile hatuwezi kutembea.
Kwa hiyo ukipewa pesa hiyo uende nyumbani direct. Kuna shida. Sina 50 hapa. Chukua 100 kabisa. Sikia? Safari njema.
Yes!
Yes.
Sawa.
Mambo yenyewe sasa, mambo yenyewe ndio hayo sasa mdogo wangu. Ona vitu vyenyewe kama vile sasa hii. Vile kama vile vifanya saa zile ndio vifanya saa hii. Yaani mimi nakukabalia tu, subiri. Unajua mdogo hafai kuangalia pochi ya wanaume. Mkubwa ndio anafaa kuangalia. Utaangaliaje pochi? Mtoto wa kike, shikilia hii pochi. Unajua sasa mdogo wangu saa hii wewe nakukubali saa hii. Lakini saa zile ilikuwa umenikata stimu. Unajua saa zile ilikuwa yani umenifaa kidogo tu, ilikuwa yani nikukimbia, lakini nikasema hapana, never give up. Si ndio? So kwa hiyo wewe utakula tu kama kawaida, si ndio?
Ah, kaka.
Nini?
Tena 200.
Wewe unataka shilingi ngapi wewe mdogo? Ha? Unataka shilingi ngapi? Hizo sio zinatosha hizo na.
Ah.
Hizo sio tutanunua sijui mabusu, tutanunua sijui nini, yani dogo dogo, lakini sasa mimi na mahesabu marefu. Na mahesabu marefu, si ndio?
Mahesabu marefu yale ya kwenda kumwonga Mariamu ndo mahesabu marefu hayo.
We, kama unavyojua, tunajua tena, lakini mambo ya kuongana sasa hamna sababu, maisha yenyewe magumu hayo. Wewe unaje maisha?
Maisha
Angalia basi wewe tupe hiyo pochi.
ukitoka hapo enda peana.
Angalia basi wewe tupe hiyo pochi yako. Basi tupe hiyo pochi yako basi.
Kaka.
Ha?
Kaka.
Hmm?
Naja nenda vile kidogo naja sasa.
Wewe sasa uenda wapi sasa?
Naja sasa hivi sitachukua muda mrefu.
Wewe utakawaharibu mambo, sasa uenda wapi sasa?
Ah, siendi mbali, naenda narudi.
Ah, usichelewe basi, si unajua tena kuna pita pita wengine huku.
Haya.
Ah, basi haraka.
Lakini si wewe huko.
Ah, mimi niko, lakini unajua mimi sasa sifanya kitu bila wewe.
Mumaji tumbo huyu. Oh.
Mbona haraka? Ana nini kakako? Kakako ana nini? Ha?
Kabla mwanzo sijakuelezea kuna nini kilitokea huko.
Kitu gani hicho?
Angalia pochi yako iko.
Ah! Umeokota? Hebu tena umeokota?
Tulia, rudi hapa.
Hebu sema kweli. Unajua nina pesa zangu hizi. Nina ID yangu kwenda.
Tulia, najua kila kitu. Uko by the way, acha tu nianze step. Ni hivi, yule kakangu, yule yani si kakangu in short.
Wewe nielezee hiyo pochi umeipata ama vipi? Maana
Tulia, pochi yako haiko mbali. Yule si kakangu. Mwanzo kitu cha kwanza alikuwa anituma nikuibie.
Ah!
Hiyo pochi hapo kwenye mfuko ninaichukua mimi.
Hiyo unavyoona.
Sinipige lakini. Tulia. Hiyo pochi hapo kwenye mfuko ninaichukua mimi, si nitandike lakini. Yule alikuwa anituma nikuibie. Sasa vile nishachukua, naenda bana.
Mwanzo kitu cha kwanza alikuwa ashanibia vitu vya mamangu vingi. Sasa alikuwa ananiambia anirudishii mpaka nimpatie chako na wewe.
Okay, nimeelewa. Kwa hiyo ni mchezo.
Ule alikuwa ni mchezo, haumwi wala nini.
Sasa fanya hivi. Twende zetu, twende zetu. Si yuko hapo?
Yuko
Ah, twende. Toa bro.
Wa vipi?
Wa, ni kweli?
Mkweli ndo na ndo huyu hapa.
Mkweli nini? Mkweli nini?
Pochi yangu bro, pochi yangu.
We bro we, hey, utanipa simu mamangu leo na
Oa, ainuka, ainuka.
Wewe, unajua tuheshimiane, mimi ni mkubwa wako wewe.
200 zangu.
Kubwa kivipi?
Mkubwa wangu kivipi?
Shusha kidole, unajua mimi ni mkubwa wako mimi.
Sikiza wewe, huwa ameniambia
Twajuana mimi na wewe.
Amekwambia nini?
ulikuwa umempa kazi za kuibia kwa sababu ulikuwa umemibia vitu vyake.
Ah, mdogo wangu.
Mdogo gani?
Mdogo wako gani?
Oa.
Yaani mimi nasingiza mimi mwizi, mimi mdogo wangu mimi kweli.
Oa, pochi yangu, oa.
Ah, twajuana mimi na wewe tangu lini?
Oa. Oa, ndio hii hapa.
Ah, yaani wankataa leo.
Ah? Oa.
Ah, mimi sikujui.
Pochi mwanangu, nyuma yako mwanangu.
Ah, mimi hata sijui bro ngoja kujaje hiyo pochi.
Ujue?
Wallahi mimi sijui bro itakuja.
Ngoja nikuonyeshe.
Subiri bro, mimi sina kitu.
Vipi?
Yangu.
Ni simu hii simu yako? Hebu huko.
Shika shika hizi hapa.
Shika shika.
200 zangu.
Shika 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 shika.
Subiri mimi nawapa wenyewe mimi sina walai bro, sina lolote bro tena mimi sina kia Mungu bro.
Huu hizi ufai, wasikia? Sasa kwa kuiba mimi nikupe kazi kidogo. Punishment kiasi tu.
Lakini bro mimi hata sijaiba kitu walai bro mimi.
Pana mti pale. Unaiba vipi na
Sijaiba, yule tu ananisingizia mimi mwenyewe mimi ni mtu mwema kabisa mimi.
ndugu yako si ndugu yako yule? Yule ndugu yako si ndugu yako yule?
Yule ndugu yangu lakini sasa manini hanipendi yule vile mimi na pesa nyingi.
Wewe ndio wa kutumia vijana nyinyi.
So hivyo bro, mimi hata sikuiba kitu.
Eh. Mtoto mdogo yule kaka yafenda kasome. Wewe usimtumia kama ibia watu alafu mpe pesa zake. Kwa hiyo umempa kwenye simu ya mamake ili upate kuibia watu alafu afuta hapo ndio mpe simu yake.
Basi si yameisha.
Subiri nikuonyeshe, umeibia mwamba, umeibia mwamba wewe.
Ah bro, si yameisha. Sasa si yameisha.
Subiri nikakuonyeshe. Oa. Wewe si unajua kutongoza watoto wa watu?
So hivyo bro, mimi sikuchukua kitu.
Ah, subiri. Wajua kutongoza watoto wa watu?
Sio kama natongoza watoto wa watu.
Fanya hivi, mtihani wa kwanza utongoza mti.
Yule ni dada yangu yule.
Tongoza mti, tongoza mti.
Haki ya Mungu yule mimi.
Tongoza mti wewe, tongoza mti huo.
I love you.
Tongoza mti haraka vizuri sana hiyo.
Mimi nakupenda mti.
Kumbatia hiyo.
Mimi nakupenda, I love you.
Kesi kabisa, kesi kabisa.
Mwa, mwa, mimi nakupenda.
Ah, ngoje. Fanya hivi.
Sasa bro, muonevu ujue lakini hapa.
Umesoma shule.
Mimi.
Chuchumaa. Chuchumaa, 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 chuchumaa. Chuchumaa wewe.
Ah bwana sawa bana.
Wasikia? Teka mikono sina huko.
Lakini yule ndugu yangu yule.
Asi ndugu yako yule.
Yule ndugu yangu kia Mungu ananionea tu.
Sikiza. Ngikubeba. Ukisheka hivi, uje ushike hapa.
Usakina.
Wewe, angalia uje ushike hapa.
Sasa bro.
Shika hapo.
Ah!
Shika vizuri.
Sasa bro, sasa mambo gani bro sasa haya?
Shika vizuri. Ah, shuka.
Eh?
Shuka.
Ah!
Shuka.
Sasa bro mambo gani?
Nakuambia shuka sasa.
Ah, sasa tashukaje sasa bro?
Wewe si mwizi.
Sasa tashukaje bro sasa?
Wewe si mwizi. Ah, shuka sasa.
Tashukaje sasa bro?
Ah, shuka mwenyewe sasa hapo.
Eh?
Mbabu.
Usinikataa, usinikataa, mimi ndugu yako, sasa mimi kaka ngoja.
Oh, ni udhi mimi kila nikileta mchongo wewe pesa nidhulumu.
Wa kwa sasa ndugu umekufa. Mimi nakwambia sasa yani usiniite tena kaka kwa za leo yani.
Utaenda juana na mama huko. Koma wizi, koma wizi.
Mimi nitakupiga wewe. Unajua hiyo nitaleta nakupa hiyo.
Nipige nikamwite tena aje kupandishe tena.
Ah wewe umeleta nani huyo?
Ah, ukitoka hapa sasa nenda ukatafute kazi ufanye. Mwanaume mzima kutaka pesa bure bure, hujui kama zile za tafuta na jasho la mtu wewe.
Mimi unajua nakupata kupata talanta hiyo mzee. Hiyo talanta lakini sasa umeamua kunionea sasa.
Talanta gani? Mbona baba yuko hivyo, mama yuko hivyo?
Ah sawa bana, aishi.
Nenda nyumbani huko. Takoma.